Matumaini yangu uko sawa na uko salama kabisa. Karibu tena wakati mwingine huu ambao mimi na wewe tunaungana kwa pamoja katika kufahamishana taarifa hizi zote mbalimbali, hasa tukijikita hapa nyumbani Tanzania kunako medani za kitaifa, kunako masuala ya kimichezo yenye maelezo, uchambuzi pamoja na taarifa kwa kina kuhusiana na yale ambayo yamejiri kunako Ligi Kuu Tanzania Bara kwa siku hiyo ya jana. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana kupitia hapa na tayari tuko dawati zima la Dream Sports, na mimi nipo tayari kuweza kufahamisha, na mimi nawe pia uko tayari kuweza kufahamishwa yale unayofahamu, lakini kufahamu kwa undani ndio jambo la msingi, lakini pia kama uyafahamu pia kukufahamisha upya, mimi niko tayari kuweza kukuunganisha na taarifa hizi mbali mbali. Mechi zote zilizochezwa siku ya jana kwenye viwanja tofauti, hakuna timu hata moja iliyolazimisha sare kwa timu zote zilizocheza hiyo jana. Mchezo mmoja kati ambao nilishuhudia ulikuwa ni mchezo pia wa Singida United dhidi ya JKT Tanzania. JKT Tanzania wakaendelea kuwabugiza Singida United goli 2-1 kunako dimba la Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, ambalo lilitumika kama dimba lao la nyumbani na bado hawajabadilisha katika kuendelea kulitumia dimba hilo. Lakini kwingineko, Mwadui Football Club kule Shinyanga wakiwa wanatumia dimba lao la nyumbani vizuri, ilishinda mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba na kutibua rekodi ya Simba kutokufungwa mechi 6, na mpira uliisha kwa Simba kupoteza kwa bao 1-0, uwanja wa Kambarage ukiwa ni mchezo wa 7 kwa wekundu hawa wa Msimbazi, lakini michezo 6 iliyopita wakipata ushindi yote, lakini huu ukawa ni mgumu kwao kunako dimba la Kambarage ambako Mwadui wenyewe walikuwa nyumbani pale Shinyanga wakaribisha wekundu hao wa Msimbazi. Mchezo mwingine ulikuwa ni Ruvu Shooting ilishinda bao 1-0 mbele ya KMC uwanja wa Mabatini, huku Mtibwa Sugar ikiwanyoosha kwa mabao 2-1 Coastal Union kutokea jijini Tanga, ambako waja leo waondoka leo pia kwa sababu wenyewe pia walitokea wakiwa wako ugenini, wakikaribishwa na Mtibwa Sugar wakachabangwa goli 2-1. Lipuli wakiwa nyumbani waliwanyoosha Polisi Tanzania mabao 2-1, huku Kagera Sukari wakiwanyoosha Namungo Football Club mabao 2-0. Singida United ikiwa nyumbani ikipoteza kwa mabao 2-1 kama nilivyokujuza kwenye mbele ya JKT Tanzania, ambako ilikuwa ni mchezo wa kuvutia kwa mahakika, ambako kwa kuangalia ilikuwa ni namna ambavyo walikuwa wakicheza Singida, kwa maana kwamba walionyesha dhahiri wana uwezo wa kucheza, lakini kufunga amekuwa na tatizo eneo la mbele, kwa maana kwamba washambuliaji wa Singida bado ni butu. Jumla ya mabao 13 yalifungwa jana kwenye viwanja 6 tofauti, huku ule wa Singida United pekee ukiwa mgumu kwa wenyeji, kwani ilipoteza kwa kufungwa ikiwa nyumbani na JKT Tanzania. Mchezo mmoja kati ya michezo mikali na ya kuvutia zaidi ambayo ilichezwa kwa siku hiyo ya jana na ratiba ikakamilika. Basi kila kitu kiko sawa, ni kuhakikishie basi one of the best thing ni kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu, na baada hapo unakuwa sehemu salama na sahihi ya wapokeaji wa taarifa hizi mbalimbali kutokea hapa, lakini pia kutokea ulimwenguni kote. Kila wakati tunaungana pamoja katika kufahamishana yale ambayo yamechukua nafasi kote ulimwenguni kimichezo, lakini pia na kwingine kote mbalimbali. Endelea kuwa nasi, hii sehemu sahihi na salama kwa ajili yako na wengine mbalimbali ambao wanaendelea kupokea taarifa hizi zote mbalimbali kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, lakini pia ungane nasi wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika kufahamishana taarifa hizi zote bila wasiwasi wala kikwazo cha aina yoyote ile.